Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza msimamo wa Tanzania kuhusu Palestina ni kuona wananchi wa Palestina wanaishi wakiwa wanajitawala wenyewe huku wakiishi kwa amani na usalama na majirani zake. Tupate habari zaidi.
Akizungumza na balozi wa Palestina nchini Mheshimiwa Hazem Shabat ofisini kwake Ikulu, Dr. Shein amemhakikishia balozi huyo kuwa Tanzania itaendelea na msimamo huo kwa kuwa inaamini katika usawa na haki ya kila taifa kujitawala wenyewe. Katika mnasaba huo ameahidi kuwa Tanzania itaendelea kwa kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kuunga mkono harakati za wananchi wa Palestina za kupigania haki yao ya kujitawala ili kuishi kwa amani katika nchi yao. Amesisitiza kuwa suala la amani ni la muhimu pamoja na tofauti zinazokuwepo kati ya watu na mataifa, kwa kuwa hilo ndio msingi wa maendeleo. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amemwambia balozi huyo wa Palestina kuwa Zanzibar imefurahishwa na uamuzi wa serikali ya Palestina kuleta madaktari nchini kusaidia kutoa huduma za afya. Amefafanua kuwa Zanzibar iko tayari na ingependa kuona inashirikiana kwa karibu na serikali ya Palestina katika nyanja za afya na elimu ili kuimarisha sekta hizo ambazo bado zinahitaji wataalamu. Dr. Shein amesifu jitihada za serikali ya Palestina za kuandaa wataalamu wengi katika kila fani ambao wameonyesha uwezo mkubwa na kuongeza kuwa Zanzibar itaangalia namna bora ya kujenga ushirikiano utakaowezesha wataalamu hao kusaidia katika ufundishaji katika skuli ya sayansi za afya na tiba ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA pamoja na masomo ya sayansi maskulini. Wakati huo huo, Balozi Hazem Shabat amemweleza Rais wa Zanzibar kuwa wananchi wa Palestina wanathamini sana uhusiano wao na serikali ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amebainisha kuwa mafanikio iliyoyapata Palestina katika medani za siasa za kimataifa ni matokeo ya kuungwa mkono kwa dhati na marafiki zake wakubwa ikiwemo serikali ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi huyo amemweleza Dr. Shein kuwa nchi yake inajivunia rasilimali kubwa ya wataalamu wenye uwezo mkubwa katika fani mbalimbali za kitaalamu ambao wamekuwa msaada mkubwa kwa nchi hiyo na kwamba wataalamu hao wako tayari kufanya kazi katika nchi marafiki kama Tanzania. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mche.